E bana, nataka niwaletee mheshimiwa right now kwenye jukwaa, au sio?
Oh yeah.
Mheshimiwa akiingia hapo kwenye jukwaa, nataka wote tumpigie makofi, au sio? Tumpigie makofi mheshimiwa tafadhali. So time hii hapo mchana sina bidi tujikatae.
Yeah.
Mheshimiwa atapokuwa anafika hapa kwenye stage, tumpigie makofi tafadhali, right?
Tena makofi ya 1 2 3.
2, 3.
Twende 1 2 3.
Tumlete mheshimiwa.
Mheshimiwa anaingia. 1 2 3.
Twende.
1 2 3.
Ehe.
1 2 3.
Twende.
Piga. Mheshimiwa anaingia sasa.
Mambo e bwana, leo ni Big Sunday, ni siku ya Jumapili. DJ, yes, leo ni siku ya Jumapili, siku ya kuabudu. Kabla tumsikilize mama yetu aliyetangulia mbele ya haki, si mwingine Mama Gertrude Lwakatare.
Nataka niwaambie watumishi, tunyoshe mikono juu tafadhali. Nataka niwaambie kwamba katika dunia lazima uwe na misimamo, lazima ukae umpendeze Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ninawapenda sana. Mnaposoma huko kumbukeni kwamba kuna Mungu, Mungu ambaye atakayeweza kuongoza katika masomo yenu. Asanteni sana. Mungu akawabariki.
Yeah. Lakini asante sana DJ Studio, asante. Nisingeweza kuondoka kabla ya kuanza waheshimiwa, nisingeweza kuondoka bila ya kumuigiza mzee wetu anaitwa Big Simba, Big Lion, baba wa CO tunamuita baba yake Diamond Platnumz, akitoa sifa kede kede kwa mtoto wake. Tumsikilize.
Kwanza nawashukuru sana wanachuo, na mimi kama mzazi nafahamu kwamba mmekuja, lakini kubwa zaidi mmemuona kijana mwenzenu anafanya kazi nzuri, na mimi vile vile nasema kwamba tumemaliza, sina ugomvi na mwanangu kuhusu masuala ya mitandao, achaneni nayo. Mimi kama mimi nampenda sana kijana wangu, au sio bwana? Aga shanga amana officer ai bibi wai huyu. Nashukuru sana, big up sana, big up sana na sana na chuo. Mungu akabariki, big up sana.
Lakini baada ya hapo tumsikilize si mwingine, wanachuo tuko hapa, lakini bila ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere isingekuwepo leo hii. Tupo hapa na amani tele kabisa. Tumsikilize.
Kwanza tunatambua kwamba tuna vijana ambao wanalipenda taifa hili. Tunatambua hivyo. Kwa hiyo nchi yetu inahitaji vijana wazalendo. Nchi yetu inahitaji vijana wazalendo. Kama sio mzalendo, nenda huko huko barabarani huko nenda. Tunataka vijana watakaokuwa na maendeleo ya taifa letu. Na sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, basi vijana tunawategemea sana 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 katika kuleta mapinduzi. Wakati niko University of Dar es Salaam, sasa hivi hakuna matatizo ya masuala ya hela, ya masuala ya bungu haya, hakuna hivyo. Kuna viongozi walitaka kunipima kwamba akasema, oh, sisi tuna mambo hivi hivi hivi. Nikasema sasa kama nyie mnafanya hivi, basi nikawaita pale nikasema kwamba mmoja ajitokeze kama kwao alishawahi kuweza kupata mlo kamili kwa siku. Nakumbuka mheshimiwa marehemu Samuel Sita niliweza kumtandika viboko kweli kweli, kwa sababu naamini kwamba kijana kabla yote lazima uwe mzalendo, lazima uwe mzalendo katika kuliendesha taifa lako. Kwa hiyo nawashukuru hata vijana leo hii redio ni ya vijana, TV ni ya vijana. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana wangu. Namshukuru hata huyu kijana wenu ambaye mnamuita Diamond. Kwa hiyo mpigeni makofi wenzangu, mpigeni. Asante sana.
Baada ya kuzungumza hayo, nasema Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Asanteni sana.
Big Sunday Live.
Lakini tunaye si mwingine ni rais mstaafu wa awamu ya 4, naye alikuwa na haya ya kuzungumza. Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mama, naomba nichukue fursa hii kuweza kuzungumzia. Kwanza leo mimi ni nafikiri mnanifahamu sana, mimi ni mkuu wa chuo pale. Kwa hiyo kabla ya kuendelea nipigeni makofi mengi ya kunifagilia. Nawashukuru sana vijana wangu. Nilipata mwaliko huu kutoka kijana wangu Lili Omi, nikamwambia mimi nimeshastaafu bwana, kuna nini huko? Lakini kwa sababu mimi ni mlezi wa vijana, nimeangalia soko la mziki jinsi lilivyo. Kipindi kile nilikuwa nikimuita Diamond pale Ikulu, nikamwambia wewe utakuwa kigezo bora. Na siku ya leo hii nazungumza katika TV ambayo yeye ndio kiongozi mkubwa. Wengi wanasema kizuri kuwa na mwenzio bwana. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa lengo la kusema kwamba mwanafunzi, wewe ni mtu ambaye unaweza ukaleta mapinduzi kwa kuamini ulichokuwa nacho. Maana watu wanaweza kauliza, bwana mzee vipi? Vyuma vimekaza, pambaneni na hali. Haya mambo yapo. Lakini nazungumza haya kwa sababu nafahamu wanachuo tupo kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa letu. Nawashukuru sana. Nimeingia hapa kidogo, nimekuta watu wanaokunywa maji wengi. Nikajiuliza kulikoni? Nikamwambia mzee, we miss you. Nikasema I miss you too. Ni vitu ambavyo nataka niwaambie kwamba mnapokwenda lazima muangalie kipaji chako ni kipi. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru wasanii, soko lao ni kubwa ambalo linategemea katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais amezungumza na sisi tukawe mabalozi wema. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Big Sunday Live.
Lakini baada ya hapo tulimsikia si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa na haya.
Naomba niwashukuru sana wanafunzi wote. Wanafunzi oye! Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru. Kwanza mmekuja hapa mmevaa nguo ambazo zipo katika reasonable price. Nilikaa pale nje wakati mnapita ili niweze kutambua mwanafunzi yupi ambaye amevaa nguo ambayo iko very expensive. Na ningegundua humu ndani ningeweza kuwatumbua humu humu. Kwa hiyo nataka nishukuru kwanza, sijawahi kuzungumza katika hichi kituo cha Wasafi TV. Namshukuru kijana wangu Diamond, nilikuwa nikimpigia simu kweli. Na vile vile nilishaweza kumpigia simu hata hawa ndugu zake. Nilipata mwaliko huu, nilikuwa Ikulu kule Dodoma. Lakini nilisema kwamba lazima niweze kufika ili nizungumze na wasanii. Na katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi, naomba wasanii wanachuo mbalimbali, mmepata bunge mjapata? Sijasikia mmepata bunge mjapata? Hizo ni jitihada za serikali yenu. Na mkitoka kwa bahati nzuri nina kadi za CCM, nitaanza kugawa humu humu. Na ole wako useme kwamba hujapata bungu, uniletee huyo mtu ambaye alikuwa hayo. Ndugu zangu, tunaelekea katika kipindi cha juzi. Nimewasifia sana wasanii waongeza pato katika taifa letu, na hivi vitu havipingiki. Kwa hiyo hawa watangazaji wetu wakina Omi na vijana wangu wakina Msechu wanafanya kazi nzuri ili kuweza kulipeleka taifa letu mbele. Baada ya kusema hayo, ninawapenda sana. Mwenyezi Mungu akawabariki, mrudi vioni salama.
Nikisikia kesi ya kwamba kuna gari limekwenda kwenye disco huko. Ndugu zangu, tuendelee kujikinga na corona. Wasafi TV nawapenda, na mimi vile vile nawapenda watangazaji wake, na nampenda sana kijana wangu, anafanya kazi nzuri kweli kweli. Serema serema. Serema serema. Wasafi serema. Watangazaji serema. Ninawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu akawabariki. Asante sana.
Mheshimiwa, samahani kabla hujaondoka, nadhani wanafunzi wana kero kubwa sana na wanafunzi wataungana na mimi mheshimiwa, kabla hujaondoka, bomu lao linakwama sana.
Nakusikiliza.
Kuna viongozi katikati hapa, bomu linakuwa kama linachelewa, kuna mambo yako na lipi la kusema kwa dakika moja mheshimiwa?
Nawashukuru, nakushukuru sana kijana wangu. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Omari Tambwe.
Njoo hapa, usizungumze na mimi umekaa kwenye kiti. Ehe, hebu rudia lile swali lako linasemaje?
Mheshimiwa, bomu linakwama vyuoni, hatuelewi nini kinaendelea.
Ndio. Kuna kiongozi yoyote wa chuo hapa? Nataka nijue kuna chuo ambacho hakijapata mkopo mpaka sasa hivi. Chuo gani iko? Nataka mseme ndugu zangu. Nataka nijue hapa hapa niweze kumpigia simu hata huyo mhusika. Chuo gani hakijapata bumu mpaka sasa hivi hapa? CBE. Hebu sogea hapa. Nataka nikitoka hapa, hebu nitafutie namba ya kiongozi wa CBE hapa hapa. Leo kabla mjaondoka mtapata jibu hapa hapa. Na Jumatatu kesho mtapata bomu. Asanteni sana. Kuna swala lingine.
Ni hilo tu mheshimiwa, tunashukuru sana.
Ndugu zangu, ninawapenda na bahati nzuri mmetoka kwenye mchakato wa corona. Nimeona hata nyuso zenu zimekaa kihuzuni huzuni, kikorona corona. Mkae hivyo hivyo, halafu mnapendeza kweli. Yaani mkitoka katika matatizo huko mnapendeza kweli. Naomba mzingatie katika maadili haya tunayoyasema. Haya, mimi nafikiri hakuna swali lingine.
Yameisha mheshimiwa.
Makofi tafadhali kwa mheshimiwa.
Makofi mengi tafadhali kwa mheshimiwa.
Big Sunday.
Mheshimiwa. Yes, JK Comedian.
Asanteni sana.
Karibu sana.
Nakushukuru na kushukuru hata wewe. Kwa nini umevaa black?
Black ndio rangi yetu sisi, tunajivunia Uafrika. Black rangi nyeusi kidogo.
Wewe kijana Diamond, kama nilimuona hapa. Yupo?
Yupo.
Mwambieni mpelekesheni salamu kwamba kufanya hizi. Nataka niseme hapa kwa jitihada nazoendelea kuzifanya ajiandae kuwa naibu waziri wa michezo. Asanteni sana.
Makofi mengi tafadhali.
Big Sunday Live.
Shukran sana. So guys, tupo live kupitia Wasafi TV, tupo live kupitia YouTube, Wasafi Media. Shout out kwa washikaji wote ambao wanatazama at home, najua mna enjoy sisi kabisa.
Aha. Oh yeah.
Shout out pia kwa wanafunzi wote ambao tunao.
Kabisa.
You guys were amazing.
Big Sunday Live.